Na usipobahatika kukaa na viongozi, I say, hauendelei bwana. Sawa? Hauendelei hata kidogo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Viongozi na wafuasi. Namba 3. Kiongozi na mfuasi. Kiongozi na mfuasi. Kiongozi na mfuasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiongozi na mfuasi. Kila sehemu ambapo pana kiongozi pana mfuasi. Si tumesema kiongozi anatangulia mbele, alafu wale wanaoongoza wanamfuata. Wale wanaofuata ni wafuasi. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunataka tuangalie uhusiano ambao upo kati ya kiongozi na yule anayemfuata. Amen. Namba 1, kiongozi anaamua ubora wa mfuasi. Kiongozi anaamua ubora wa mfuasi. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia, yani angalia nafasi ya uongozi. Yaani nataka tunapojifunza leadership uwe unaona nafasi yako ukiwa kiongozi iko wapi. Sawa? Yaani nafasi ya Fred akiwa mwenyekiti wa wapi? Wa Kasfeta Tech. Ukiwa na hiyo nafasi. Sawa? Alafu usiishie kuwa na position ya chair, uwe na position ya kiongozi. Bwana asifiwe. Yaani hapa tunasema unaamua ubora wa mfuasi. Ndivyo nimeweka hapa kitu cha kwanza. Ubora wa mfuasi. Yaani Salma ubora wake unaamuliwa na mimi. Sawa? Utakuwa bora kiasi gani? Yaani hiyo Mungu ameacha mkononi mwangu. Asifiwe. Yaani mtu anapokuwa mshirika wangu hatakuwa bora kwa kiasi gani, Mungu ameiweka mkononi mwangu mimi. Ubora wako na uamua mimi. Na kuamliaje ubora? Mimi ndo ninayekufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Unaona tunapoamua ubora wa wafuasi, sisi ndo tunawafundisha. Tukiwafundisha vitu vya viwango vya chini, nao wanakuwa wa chini. Sawa? Nikikufundisha vitu ambavyo viko sawa sawa, na unakuwa mtu sawa sawa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So, kuna namna ambavyo unaweza ukakaa na mtu yeye kila siku anakutazamisha uwezi. Yaani kuna possibility Salma angekufa bila kuwa mchungaji. Sawa? Kwa sababu kila siku ukikutana na mtu anakuambia hivi, wewe hapana. Wewe hapa. Nasikia wito. Hamna. Sio kama Mungu asingemuita, Mungu anatafutaga watu wake. Sawa? Lakini alikuwa anaitwa, nani anamboresha? Unajua siku ile nilikuwa nawafundisha hivi kwenye wito, Mungu anamuita Maria, lakini Mungu anamboresha Maria kupitia mtu. Sio? Mchungaji hakuiti, Mungu ndo anakuita, lakini mchungaji anakuboresha. Kwa kama ana uwezo wa kukuboresha, maana ana uwezo wa kukubomoa. Kama fundi anaweza kujenga, maana anaweza akabomoa pia. Utakuwa bora wewe kwa kiasi gani? Iko mikononi mwa kiongozi wako. Na watu hawasemi sitaki muwe bora, wanawafundisha mafundisho dhaifu tu. Sawa? Wewe kuomba wewe haujui, wewe endelea kula, mimi nitakuwa nafunga kwa ajili yako. Mafundisho dhaifu. Sawa? Yaani nyinyi wanangu wote tafuteni maisha, mimi nakesha kwa ajili yenu. Ni mchungaji anafundisha watu wake. Sawa? Na Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unakuta ni mama huyu Maria amezaa mtoto, mtoto anauma kichwa mpaka mchungaji aombee. Maria hawezi kusema kwa jina la Yesu mwanangu, usiku anaomba, alafu mtoto hajapona asubuhi anasema mchungaji, naomba uniongezee maombi huko, mwanangu anasumbuliwa kidogo. Sio? Jina la Bwana libarikiwe. Unakaa na mume wako usiku amebanwa na mapepo. Unapiga simu kwa baba mchungaji, baba mchungaji hapatikani kwenye simu. Na hili ndo tatizo la mchungaji, anapenda sana kuzima simu. Sasa ndo unafanya kemea pepo litoke kwa mume wako baba. Sio? Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Angalia vile ambavyo tunasema ubora. Unaona watu wanakuwa bora kwa sababu ya nini? Viongozi, wafuasi. Namba 2, kiongozi anaamua mtazamo wa wafuasi. Kiongozi anaamua mtazamo wa wafuasi. Mithali 23:7. Mithali 23:7.
Mithali sura 23 mstari wa 7 unasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Hapo hapo.
Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Mtazamo. Yesu asifiwe. Kiongozi anaamua mtazamo. Watu wanajionaje? Sawa. Yesu asifiwe. Watu wanajiona hawawezi chochote. Watu wanajiona wao sio chochote. Sawa. Watu wanajiona wao ni wakuja tu kanisani na kuondoka. Hiyo inaamuliwa na kiongozi. Sio? Kwa nini mtazamo? Mtazamo unatengenezwa na nini? Namba moja, mtu anaanza kusikia. Sawa? Mtu anaanza kufanya nini? Kusikia. Kuna kusikia. Akisikia anaamini. Sawa? Sawa? Si unakumbuka Warumi 10:17? Anasema imani chanzo chake ni kusikia. Kwa mtu akisikia anaamini. Akiamini mtazamo unatengenezeka. Anaanza kuviona vitu kwa namna fulani hivi. Huo ndo tunaita mtazamo. Alipoamini ndo anaanza kuona mimi siwezi. Sawa? Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka hivi tunavyozungumza kuna mabinti wana mtazamo ya kwamba hawezi kuwa mchungaji. Sawa? Asifiwe.
Amen.
Mpaka siku moja nikienda na Salma huko kumtambulisha, watakuwa wananiangalia mara mbili mbili. Amekosa watu wa kuweka wachungaji. Kisa cha kusimamisha haka kadada. Imeanzia wapi? Tazamo. Mtazamo ulitoka wapi? Kuamini. Kuamini kulikujaje? Alisikia. Nani alimsikizisha? Kiongozi wake. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo angalia, mimi nina uwezo wa kukaa na mtu nikamtazamisha. Hajawahi kusoma mtu kwenu, utakuwa wa kwanza wewe kusoma. Hajawahi kufanikiwa mtu kwenu, utakuwa wa kwanza wewe kufanikiwa. Na kweli baada ya miaka 5 anasimama anashuhudia, anasema kwa kweli mimi ndo wa kwanza kununua gari kwenye ukoo wetu. Hajawahi kutokea mtu. Bwana asifiwe. Asingekutana na kiongozi na yeye angejiunga na kundi la ndugu zake. Bwana asifiwe. Kuolewa, hawaolewagi kwa utaratibu kwetu. Mtazamo. Anao mtazamo, ana experience anayo ya kwao. Akikutana na kiongozi anasema una uwezo wa kuvunja historia. Unaweza ukaanza wewe. Na kweli baada ya miezi 6 kishika uchumba kinatolewa. Sawa? Baada ya miezi 3 vigeregere. Sawa? Unapatapo heshima tunavaa hapo na suti pale. Sasa unadhani ni raha, unasikia tu Leticia ashaolewaka, nadhani ni raha. Raha ya harusi na wewe uwepo pale. Sawa? Siku zile naoa mchungaji wangu alifurahi. Akawa anarusha rusha tu miguu. Baba ana matatizo gani leo? Sawa. Nilikuwa sijui kwa nini amefurahi. Siku moja nikawa mwenyekiti wa vijana kanisani kwetu. Nikakuta binti moja amepewa mimba. Moyo uliniuma, utadhani nimepewa mimi. Hata baadaye nikasema, kumbe ndio maana mchungaji alifurahi vile. Sawa. Naona kumbe mchungaji alikuwa anasema, mwanangu naye asije akanitia aibu. Sio? Yesu asifiwe. Watu wanashona hadi suti mpya wewe, unadhani mchezo? Unatokea tu kwenye harusi ya Salma na suti ya zamani. Unashona hadi suti mpya bana. Alafu unatembea, yani unatamani watu wote wakuone yani. Watu wanasema anajiona, sio kama unajiona, unatamani watu wote wakuone yani. Sawa? Yesu asifiwe. Lakini unafika hapo kuna namna ambavyo umefanya kazi ya kutransform mtazamo wa nani? Wa Salma. Kwa sababu Salma na yeye alikuwa kwenye status ya kusema kama dada, kama kaka, kama mama, kama babu, kama mjomba, hajawahi kutokea mtu. Yesu asifiwe. Unafuta historia, unaona ule mtazamo unakuwa unageuzwa. Ni kazi ya viongozi wanafanya hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani tunaweza tukalea watu maskini, baada ya muda fulani tunainua kanisa tajiri. Sawa? Tunaweza tukaanzisha tu siku 2 3 tunaona watu wanajiona ni wanyonge wanyonge, eti mimi kweli mchungaji. Naweza na mimi nikaitwa nikawa mchungaji. Eti. Yaani unanionaje? Naweza. Sawa? Yesu asifiwe. Ukikaa naye kwa muda fulani anasema naweza. Unamwambia unaweza yote katika yakutiaye. Na kweli baada ya muda fulani yule ambaye alikuwa anakuuliza swali, hivi naweza? Unashangaa na washiriki 5,000. Yesu asifiwe. Anakanisa.
Kubwa wasemaji wa kusema, yaani huyu ametokea familia ya waganga wa kienyeji. Unaona hivyo anavyoombea hivyo, roho za kwao zinamfuatilia. Haina shida, acha ngoja zinifuatilie, mimi nifanye mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Mentality. Jina la Bwana libarikiwe. Viongozi, kwa ukishakuwa mwenyekiti ukawa kiongozi mara fulani, yani huwa naambiaga ukihold position mara fulani, hakikisha we ni kiongozi, kwa sababu una kazi ya kutransform wale watu. Kuna watu wanaingia CASFETA TEC mpaka wanamaliza mwaka wa mwisho, ajui yeye ni nani. Sawa? Panahitajika kiongozi ambaye atalijua hilo. Bwana asifiwe. Ambaye atajua nimepata neema ya mwaka mmoja tu, mmoja tu. Katika mwaka mmoja lazima nihakikishe na transform maisha ya watu. Mimi ndo nasema nimwalike nani aje kufanya semina. Unaona uzuri wangu? Bwana asifiwe. Mimi ndo nasema fulani aje, fulani asifanye nini? Asi. Ninayo hiyo fursa. Kwa najua nikimleta mtu fulani akakaa na hao watu kwa siku 5 za semina, kuna watu wana mapepo hapa, mapepo yatawacha. Kuna watu hapa wanashindwa kusoma kwa sababu ya mizimu ya kwao inawafuatilia, mizimu ya kwao itawacha. So unakuwa kiongozi tena, unaleta watu tu wakuja kuleta bwana, unaleta motivational speakers kanisani. Yaani una kanisa, una kazi ya kubadilisha mitazamo ya watu, unaleta watu tu wa motivate tu watu watoka hapo wamehamasika afu hamna mabadiliko. Unaleta mtu ambaye akimaliza kuzungumza anafanya kitu. Yaani mtu alikuwa hawezi kutembea, ile semina ikiisha mtu anatembea. Sisemei tu kiwete. Kuna watu hawezi kutembea rohoni. Sawa? Unaweka watu kwenye semina, baada ya hapo watu wanatembea rohoni. Baada ya hapo mtu anasema nilianza kumtafuta Mungu alipokuja Pastor fulani. Unayo nafasi hiyo. Yesu asifiwe. Nilijua mimi ni nani nilipokaa na mtu fulani. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Naambiaga watu Mungu ana mbinu nyingi za kuwakutanisha watu na watu. Yaani unaona anatoka sama. Yaani kwa lugha rahisi, mimi nyinyi wote hapa mimi nisingewakuta popote. Nyinyi wote hapa. Na ninyi msingenikuta popote. Nisijisemee tu mwenyewe. Sawa? Wewe tungekutania wapi? Yaani Bwana anaandaa program, yani special program. Nataka ukae Mbeya. Yaani mimi ni mtu ambaye nilikuwa sipendi kukaa Mbeya wewe. Mimi nani akae Mbeya? Yaani ulikuwa ukisema Mbeya anavurugika moyo. Sawa? Sijui kama kwenda kwendaje. Nilikuwa napenda kukaa Arusha. Sijawahi kukaa Arusha. Lakini nilikuwa napapenda kweli. Nikimaliza chuo naenda kuishi Arusha. Nimewahi kupita mara moja tu, tena nimefika usiku, nimetoka usiku. Kwa hiyo hata majengo manini siyajui mpaka leo tunapoongea. Sawa? Lakini angalia sasa, akili inasema nataka kwenda kuishi Arusha. Mungu anasema Mbeya. Huwa na imagine Mungu angenitoa Arusha nije kuanzisha kanisa Iboi. Kule msituni kule. Yaani utoke Arusha unyooke mpaka uende kule pole. Wewe kuna vitu vingine sio rahisi. Mungu anaweza akakuhold ukae mazingira kijijini kijijini ili uanzishe kanisa wapi? Kijijini. Umeona? Alafu anasema utakutana na fulani na fulani. Sasa angalia, mimi Mungu amenihold Mbeya. Kwa nini yule amemtoa kwao akamleta Mbeya? Sawa? Kwa nini wewe akutoe kwenu uje huko? Anataka ubadilishe mtazamo. Unabadilikaje? Akukutanishe na kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wa Mungu hawajajua hiki ninachokifundisha hapa, na hata wewe siku moja Mungu anaweza akakupa neema usijue unachokifanya na wale watu. Unahisi kama uko pale kwa entertain tu, yani ili mmalize muda muondoke. Miaka 3 chuo ni mingi. Unasema mitatu nini? Ni mingi wewe. Miaka 3 kuna mtu hapo amekuja, anapofika mwaka wa kwanza, anapomaliza mwaka wa tatu, ni binti mtu mzima kabisa. Nyie mwaga tu mnaangalia na picha zenu. Walikuwa tu unakuja first year, sasa hivi unapotoka mwaka wa mwisho. Yeye utakuwa na mama tu, yani na wewe unajiona kabisa na ni mama tu, naweza nikaolewa kabisa sasa hivi. Yaani hata ile maturity ya akili ile inageuka, au kama unavyoanza mwaka wa kwanza. Sawa? Vile unavyoenda vitu vinabadilika. Kwa nini? Miaka 3 ni mingi wewe.
Sawa. Sasa vipi kiroho? Kama mentality kimwili inageuka, vipi kiroho? Kiroho ulidumaa kwa miaka mingapi? 3. Ulistaki, yani ulifika point fulani ukakwamia pale pale. Kumbe Mungu anataka baada ya miaka 3 unaporudi kwenu, unarudi kama msomi, lakini unarudi kama mtu ambaye anajibu na kwenda kukata ile mizimu ambayo inatesa wadogo zako, zile roho zinazofuatilia uzao wenu. Unaenda pale kama shujaa sasa, sio kama pasta. Unaenda pale kama mtu fulani ambaye ana uelewa wake wa kujitosheleza. Unaweza ukasimama katikati ya usiku saa 8, ukasimama ukasema mapatano na maagano yote yaliyofanyika kwenye hii familia na yafuta yote, na yakafutika ise. Sawa. Yesu asifiwe. Anataka wewe uwe kama lango la kupitia, wenzako waje wasome kupitia wewe. Sasa wewe unashindwa kusoma au unasoma au unachomoka hapo wewe, na wewe unajua unachomokaje? Kibishi. Yaani una struggle na struggle na struggle, tunakusukumiza kwa maombi, unaenda. Wenzako akikosa maombi ya kuwasukumiza huko aliko, wanaishia form 3. Huyu dogo hapendi shule, huyu dogo ana matatizo. Amekosa maombi ya kumsukumiza avukie form 4. Kafika form 4, hakuna ya kumpush avukie form 5. Wewe ulipofika chuo ndo tunakupush push. Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kiongozi anaamua hatima ya wafuasi. The destination of followers is determined by the leaders. Kiongozi anaamua hatima ya wafuasi. Mathayo 15:14. Kiongozi anaamua hatima ya wafuasi. Mathayo 15:14.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 14 anasema, waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili.
Oho. Hebu njoo sasa tufanye imagination. Njoo tufanye imagination hapa. Sawa? Mimi ni kipofu. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Njoo tuashumu. Sawa? Mimi ni nani? Ni kipofu. Alafu ninawaongoza ninyi. Yaani tuashumu hapa sisi wote ni vipofu. Sawa? Mimi ndo kiongozi wenu, alafu nyinyi ndio wafuasi wangu. Sawa? Haya sasa nawaongoza. Tunaenda. Sawa? Natumbukia shimoni. Na ninyi mnanifuata eh? Ninyi mnasalimika eh? Anasema waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu. Yaani ni kipofu anamuongoza kipofu mwenzake. Anasema kipofu akimuongoza kipofu mwenzake wanatumbukia shimoni wote wawili. Kiongozi anaamua hatima ya mtu. Mbele kuna jehanamu ya moto, mbele kuna mbingu. Kuna watu wanaenda jehanamu ya moto leo kwa sababu ya leadership. Viongozi wanawaentertain tu watu kanisani, hawataki kuambia ukweli. Sawa? Yesu asifiwe. Nisije nikamwambia ukweli akahama kanisa. Kwa hiyo tumwache ili asihame. Lakini anaenda wapi? Jehanamu ya moto. Umeona jaribu lililo? Yesu asifiwe. Kizazi kimebadilika we. Tukifundisha kama zamani, watatuhama wote. Hawa vijana hawa wanasoma tegu hawa. Hawa tuwachukulie hivyo hivyo. Sawa? Kwa hiyo unakuta ni mchungaji fahari yake. Lile kanisa liwe na watu wangapi? 100. Baada ya miezi 6, 300. Mwaka 2000. Si sawa? Anaishishije huyu mtu? Maana unaona leo makanisa mengi yana wachungaji. Wachungaji ndio viongozi pale. Sawa? Wachungaji wana kazi tu ya, yani hawezi kusimama akanyoosha neno hivi. Hii ni dhambi, hii sio dhambi. Wachungaji siku hizi hawafundishi hivyo. Wanasema amani ya Kristo yaamua moyoni mwako. Umewahi kusikia hilo andiko lina nguvu sana sasa hivi duniani. Mimi amani ya Kristo imeamua moyoni mwangu. Ni wewe tu mtumishi. Sawa? Hakuna mtu anaweza kusema hii sio sawa. Njoo tusome Mathayo ngapi ngapi. Si kama maandiko ya kutuongoza yapo. Lakini ametangulia kiongozi kipofu. Sio? Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani wewe kuna kipofu mwingine hajui kama yeye ni kipofu. Nimewaambia hivi, wanaopoteza watu wako kwenye makundi mangapi?
Mawili. Kuna mmoja ajui kama anakupoteza, lakini anafanya nini? Anakupoteza. Sawa. Kuna mwingine anajua kabisa. Hawa ni wale walioitwa na nani? Na shetani wale. Anajua kabisa mission nilionayo ni kuhakikisha hili kundi lote linaenda jehanamu ya moto. Huyo anajua. Lakini mwingine anakufundisha uongo hata hajui kama anakufundisha uongo. Anakudanganya hata hajui kama anakudanganya. Shida ni nini? Hana maarifa. Yesu asifiwe. Destination ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Nani alikuwa amezaliwa mwaka 2000 hapa? Alikuwa amezaliwa mwaka 2000. 2000 kamili. Ambaye alikuwa amezaliwa. Amke. Hebu jumlisha miaka yako leo ni 2024. Ambaye ana miaka 24. Bado. Bado. 24 bado. Umeona? Nataka kutoa hadithi ya 2000 kamili. Sawa? 2000 kamili. Mimi nimezaliwa mwaka 84. Sawa? 84. Sasa nilikuwa kijijini kule. Sasa mwaka 99 wakasema hivi, mwaka 2000 ndio mwisho wa dunia. Kwa sijaokoka. 2000 na kamili ndio mwisho wa dunia, mitandao yote haitafanya kazi, sijui nini nini, wakatunga na nyimbo wakafanya vitu gani? Sawa. Na kweli mwaka 99 kuingia mwaka 2000 hatukulala, mimi mmoja wapo. Tulikaa macho hivi mpaka ile sasa watu wanapigaga ngoma. Tulijua kwamba ikifika saa 6 kasoro dakika 1 kamili dunia inaisha. Tulikaa mpaka inafika saa 6 dakika 1. Sawa. Kule Uganda, sawa, palikuwa na askofu mmoja anaitwa Kibwetere. Sawa. Wa makanisa ya Kipentekoste, Kibwetere. Akawakusanya washirika wake akasema hivi, dunia inaisha mwaka 99 ndio mwisho wa nini? Wa dunia. 2000 tu hakuna anaingia. Kwa hiyo leteni vitu vyenu vyote, tutafungia kanisani vyote. Vyote leteni kanisani. Wakaleta Wakristo. Sawa, wakakusanya vitu vyao vyote, wakaleta, wakafungia kwenye chumba sehemu, wakafunga, alafu wakaingia kanisani, sema tunasubiri sasa, ikifika saa 6 na dakika 1 Yesu anakuja kututoa wote, sababu ndio mwisho wa dunia. Alipowafungia akafunga milango, akachoma moto wote, washirika wote aliochoma moto mwaka 2000 aliwachoma wote. Yeye akachukua vile vitu akatorokaga Uganda. Sawa. Hatima ya wafuasi ilikuwa kuchoma moto. Umeona? Iliamuliwa na nani? Na askofu wao anaitwa Kibwetere. Umeelewa? Sasa najiulizaga swali. Ndio tupo mpaka leo sisi wenyewe tulikuwa tujaokoka. Tukavukia 2000 tukasema labda tarehe 1, labda tarehe 2. Ndio tuko mpaka leo 2024 leo. Sawa? Sasa angalia, nasema kiongozi anaamua hatima ya wafuasi. Aya, huyo ni mmoja. Nyinyi wote mpo juzi, yule pasta wa Kenya ambaye amewafungisha wenzake mpaka wamekufa juzi. Huyo mnamjua. Sawa? Hatima ya wakina nani? Wafuasi. Wewe unafikiri kwa nini wale watu walifunga? Mchungaji alisema tunafunga mpaka tumuone Yesu. Yamkini maarifa. Yesu asifiwe. Ndio maana anasema kuna mwingine anapoteza kwa sababu ya kukosa maarifa. Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo anayeachilia maarifa kwa watu ni nani? Ni kiongozi wao. Yesu asifiwe. Kwa hiyo amewachukua wenzake kuwafungisha, wamekufa hivi na hivi. Rundo. Kwani uko wapi? Kwani hao waliokanyagana pale Moshi juzi wakafa wale 15? Walipokea maelekezo kutoka kwa nani? Si kwa kiongozi. Wa kwanza kutoka pale mlangoni walishamwaga mafuta ya upako pale. Wa kwanza kutoka, atakayekuwa kwanza kukanyaga ndiye atakayepata baraka. Wakakanyagana watu pale wakafa. 15 Moshi. Kule kwa Baba Apostle. Sio? Kiongozi anaamua hatima ya nani? Nafasi. Kwa nikipata watu 10 nina uwezo wa kusema waende jehanamu ya moto au waende mbinguni. Sawa? Na watu wakikubali kukaa na wewe wako tayari Geuka. Yaani mtu ambaye hatageuka ni yule ambaye atakaa na wewe. Sawa?
Yesu asifiwe.
Lakini sasa watu, yani ile kukosa leadership. Leo watu wanawatumbukiza jehanamu moto ya moto, wanasukumiza tu. Na mimi nimeonapo mara mbili watu wanapotumbukia kuzimu kule. Mara hizi mbili. Yaani watu wanatembea tu hawana A wala B. Yani naona siku moja nikaona dada fulani ameshikana mkono na kaka fulani. Tuko kwenye maombi tumelala kule. Hivi. Wameshikana. Yaani wanatembea hawana A wala B. Kuna shimo chupa wanatumbukia. Alafu kuna rundo la watu huku nyuma wanafuata. Nilishtuka usiku nikamwambia mke wangu, nini tena? Kama nini? Umeona watu hivi? Rundo la watu wanatumbukia. Kuna shimo tu refu wanaenda tu wanatumbukia, wanatumbukia, wanatumbukia. Sawa. Mara kwanza niliona wanatoka tu watu wanafika hivi tu wanatumbukia. Sasa ile ndo niliona vizuri, ile niliona na moto kabisa. Wanapopiga makelele watu. Rundo la watu. Ng'ambo ya pili kuna watu tu watatu waliovuka. Siku nina somo lingine kwenda kufundisha kanisani, nilipindua nikasema ngoja nikafundisha utakatifu. Sawa. Vile ambavyo leo tuko duniani ni kana kwamba wengi wanaenda mbinguni. Walivyo serious kuomba na kusoma neno na kumtafuta Mungu, wengi hawaendi mbinguni. Wengi wao hawaendi wapi? Mbinguni. Chanzo ni viongozi. Wale watu wana bidii, wanamtaka nani? Mungu. Ila viongozi wao hawajawapatia maarifa ya kutosha. Kwa hiyo wana bidii. Paulo anasema ninawashuhudia wana bidii, lakini si katika maarifa. Yesu asifiwe. So, ili mtu afike sehemu aweze kupambanua, hii ni sauti ya Mungu, haya ni mawazo yangu, huyu ni shetani, inabidi afundishwe. Sasa unamfundishaje wakati wao hujui? Yesu asifiwe. Kwa unaona leo watu hata wanatoka wanaingia kwenye huduma, wanasikia sauti ya shetani tu kwenye huduma. Na anahisi ni Mungu, kumbe ni shetani. Na ukija kumwambia huyo ni shetani, mnaweza hata mkapigana mama. Sawa? Hajajifunza. Hatima ya wafuasi iko mikononi mwa viongozi wao. Yaani mimi nikikaa na wewe siku zote ninabeba destination yako. Sawa? Bwana asifiwe. Kwa sababu wewe unapo spend, haya toka uanze kunisikiliza sasa hivi. Unajua na kujengea imani sasa hivi. Si imani chanzo chake ni kusikia. Yaani kila siku unapokutana na mimi nakujengea imani. Kwa kama nakuaminisha vitu visivyo vya kimungu, unaweza kuamini visivyo vya kimungu. Bwana asifiwe. Lakini pia nikiwa kiongozi wako ninakuguide. Kuna vitu unaniletea nakwambia hiki sio cha kimungu, hiki ni cha kimungu. Sasa ukiniletea visivyo vya kimungu nikakubaliana na wewe, sio kwa sababu sikupendi, sio kama na roho mbaya nataka upotee, na mimi sijui. Sawa? Yaani nakukubalia. Nenda kafanya. Kwa sababu na mimi sijui kama sio cha kimungu. Ningekuwa najua ningekwambia hicho achana nacho sio cha kimungu. Ningekuwa nimesave hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja nitoe mfano mwepesi. Sawa? Nitoe mfano mwepesi. Kwa mfano Fred anataka kuoa. Kwa mfano, sema kwa mfano. Sawa? Fred anataka kuoa, bahati mbaya. Sawa? Amepata binti ambaye sio wa kutoka kwa Mungu. Amesikia sauti au ameota ndoto vyovyote vile, akaniletea habari. Na mimi sijui chochote. Nasema oh haleluya, huyo ni Bwana. Lete mikono tumkabidhi vizuri mikononi mwa Mungu asije akaporoshwa. Kwa jina la Yesu tunamkamata asije akabadili mawazo. Na tunamkamata kweli. Kesho Fred anaoa. Anaoa mtu ambaye sio sahihi. Baada ya miezi 6 ndoa Fred inavunjika. Fred anatafuta tena mke mwingine anaoa. Yule binti naye anaolewa. Si ndio biashara inaendelea sasa hivi kanisani? Wanaenda mbinguni au hawaendi? Wanaenda au hawaendi? Mbona mnanijibu kabla mjaoa? Sababu sasa mngekuwa mmeshaoa sasa hivi tungekuwa unasema sasa pastor ananisema mimi sasa hivi. Sawa, pastor hapo ananigusa kabisa, anajua mimi niliolewaga nikaachika. Na kuuliza swali, wanaenda au hawaendi? Hawaendi. Lakini hawa, yani huyu kaacha mke, huyu kaacha mume, wameoana, alafu hawa ndo wanakuja na kwa pastors kanisani. Simkumbuka Martha Baraka? Mnamkumbuka? Aliachana na Baraka, kaenda kuolewa na pastor kule. Ni mama mchungaji sasa hivi kule Tabata, Dar es Salaam.